Majina naitwa JOANITA KABULA BOMANI, ni rubani wa kampuni ya ndege ATCL. Nimekuwa katika industry ya aviation kwa takriban miaka 12. Ni mama watoto wawili na najivunia kuwa rubani wa kwanza wa kike katika ndege Dreamliner 787. Nilipomaliza form 6 nilianza moja kwa moja mafunzo ya urubani mwaka 2009 katika shule ilikuwa inaitwa Tropical Flying School hapa jijini Dar es Salaam. Ilikuwa inapatikana Terminal 1. Baada ya hapo mwaka 2010 nikawa nimeenda chuo kinachoitwa East African Civil Aviation, kwa jina lingine Soroti, inapatikana nchini Uganda. Na mwaka 2012 nikawa nimemaliza mafunzo yangu na kujiunga na kampuni ya Coastal. Kama mwanamke, kama rubani wa kike vile vile, naweza nikasema in general, jambo ambalo mimi kama mwanamke nime experience ni kwanza ni unachelewa kukubalika na kutambulika vile vile. Kwa mfano mimi tokea nimeanza kazi mwaka 2012 kuja mpaka kukubalika na kutambulika ni mwaka 2018. Kwa hiyo naweza nikasema unaweza ukaona ni takriban miaka 6 ya kutambulika na kukubalika. Jambo kwanza ambalo naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba mimi kama Joanita sijapata pingamizi. Mwanzoni ni mtu ambao nilikuwa napenda sana kuwa mwanasheria. Kwa bahati mbaya basi sikufanikiwa, ila mawazo yalibadilika. Nakumbuka siku hiyo basi nikamwambia baba, nataka, ningetamani na ningependa kuwa rubani. Pale pale akanisupport. Nakumbuka wiki hiyo hiyo tukafunga safari tukaja Dar, kwa sababu tulikuwa tunaishi Arusha. Na safari yangu ya urubani ilipoanzia hapo mwaka 2009. Mchango wa familia ambao naweza nikashukuru kunifikisha mpaka hapa, naweza nikamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kupata familia ambayo it was very supportive, nikimuongelea haswa marehemu babangu, bila kusahau mamangu vile vile, bila kusahau kakaangu ambao ni rubani vile vile. Kwa hiyo naweza nikasema familia yangu imechangia kwa kiasi kikubwa sana mpaka nilipo hapa. Kusema ukweli, kama rubani wa kike, nadhani ni feeling ambayo huwezi ukaielezea. Ni feeling ambayo ni ya furaha, ni feeling ambayo unatamani kila mmoja aingie moyoni mwako aweze kuona furaha ambayo unayo. Ni kitu ambacho siwezi nikakielezea, lakini ni furaha ambayo nilijihisi nimetimiza malengo yangu kama mwanamke na kama rubani. Safari yangu ya kwanza kwa hii ndege nakumbuka ilikuwa mwaka jana, ambao tulitoka Dar tukaenda Mumbai, tulipotoka Mumbai tukaenda Lusaka, tukarudi Dar. Kwa ndege hii inabeba takriban abiria 262, ambapo 22 wanakuwa kwenye business class, alafu 240 wanakuwa kwenye economy class. Jambo ambalo ningependa kuliongezea kama rubani ambao nilipata bahati, naweza nikasema nikasomeshwa na mzazi. Hatujui ndoto ngapi za watoto wa kike ambazo zinadidimizwa kwa kukosa uwezo wa kusomeshwa na wazazi. Ombi ambalo ningeweza kuomba labda serikali, ndio nafahamu wanafanya, lakini naona kama kwa kiasi kidogo, kama ingewezekana wangeongeza lile fuko wakawezesha watoto wa kike zaidi waweze kutimiza ndoto zao. Mimi Kama JOANITA KABULA BOMANI ni mzazi, jambo ambalo ningeweza kuwashauri wazazi wenzangu ni kwamba ni jambo jema kuwashauri watoto, lakini vile vile kuwasikiliza na kuwapa mwongozo mzuri katika jambo wanalotaka kulifanya maishani. Ushauri naweza kuwapa wanawake wenzangu na mabinti kwa ujumla ni kwamba tusikubali kukatishwa tamaa katika mambo tunayoamini tunaweza kuyafanya katika maisha, lakini pia tusikilize na ushauri. Shukrani za mwisho labda zingetakiwa kuwa za kwanza ni kwamba napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, kwa uwezo na kuweza kunifikisha mpaka siku ya leo, kutimiza ndoto zangu kama rubani na vile vile kama mzazi, kama mama. Alafu vile vile ningependa kushukuru serikali yetu kwa ujumla kwa kuweza kutukumbuka, na sisi sasa hivi tunaweza tuna ushindani wa hali ya juu kulingana na nchi za majirani zetu na nchi za nje. Uwezo tunao na nguvu tunazo. Nashukuru sana, bila kusahau kwa ujumla kushukuru mkurugenzi wa kampuni ya ndege ya ATCL kwa kutuweza kutuamini kama marubani wa kike. Kwa sasa tupo marubani wanne na tunaamini wengine wanaongezeka.